Naitwa Coach Alex Alumira, kocha mkuu wa Fountain Gate Princess. Mechi imekuwa mechi nzuri. Vijana wangu wamepoteza, ila nawapa hongera, wametia juhudi kwa mechi ambayo ni ngumu, na tumeona pale mapungufu yalikuwa na tutayafanyia kazi. Yes.
Kocha, mmepoteza alama zote tatu leo, inatoa tafsiri gani ukiangalia msimamo kwa namna ambavyo upo sasa hivi?
Sidhani kama kuna a very big difference, yeah? Because playing away vile tumecheza na tukapoteza 2-1, mimi hainipi pressure yoyote because I know what will happen in the second leg. Yeah, nimeona team tumecheza, tumefungwa kwa makosa, we've made mistakes against the wrong opponent. Yani naweza sema tumeyafanya makosa against mpinzani ambaye hufai kufanya makosa kama hayo. So sidhani kama kuna tafsiri nyingine zaidi ya wachezaji wangu wamecheza vizuri, wachezaji wangu wamejituma na nawaamini, na jinsi walivyocheza leo wameonyesha ya kwamba wanaweza ifunga hii team second leg.
Yes, umeonekana kustruggle sana kwenye final third, eneo la ushambuliaji.
Yeah. Yeah.
Pengine na uliweza kuikamata game first half yote.
Yes.
Changamoto iko wapi hasa na unawezaje kuishughulikia kwenye mechi zinazofuata?
Nadhani finishing ni swala zito na ni jambo ambalo linasumbua makocha wengi kwa sababu finishing chances wachezaji wetu kuna namna lazima tujaribu kuwafundisha ku create space na kutumia chances. First half tungepata magoli matatu kwa sababu tuli create chances, ila ule utulivu na kiufundi ku create angles, kuona hizo blind sides and so on, so ni mambo ambayo tutayashughulikia. So sidhani kama na pressure zaidi kwa sababu ya matokeo ya leo, ila si vizuri kupoteza mechi, ni uchungu kupoteza mechi, ila ninajua timu yangu iko sawa na najua ni wapi ambapo tuta rectify. Yes.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mechi salama kumaliza salama, japokuwa pointi tatu zilikuwa sio za kwetu. Kuna changamoto zimetokea na ndio kwa sababu Simba amechukua pointi tatu. Kuna mistake ambazo sisi tumefanya kama wachezaji, ndio kwa sababu Simba wamepata hiyo point wakascore. Kwa hiyo na imani tumeona hii mechi jinsi ilivyokuwa, na imani tutajipanga kwa sababu ya mechi zingine zinazokuja mbele yetu.
Yes, maelekezo yalikuwa ni yapi hasa? Tunaona mchezo mliukamata, lakini mmefungwa kutokea kwenye mipira ya kutenga. Maelekezo upande wenu yalikuwa yapi kupata ushindi siku ya leo?
Ndio kwa sababu nakwambia mistake ndogo ndogo zimetokea. Yaani kama hivyo ni mistake. Kwa hiyo tumeona sehemu ambapo wametuzidi wao ni kwenye hiyo mipira ya kutengwa. Kwa hiyo nahisi na makocha wameona hayo makosa, nahisi tukiingia kwenye uwanja wa mazoezi watayafanyia mazoezi na mechi inayofuata mbeleni nahisi hayo makosa yatajitokeza.
Mmepoteza mchezo leo, mlikuwa kwenye nafasi ya uongozi, bado mnaendelea kuongoza, lakini alama zinazidi kupungua. Pengine upande wenu wachezaji, hii inawavunja moyo au inawajenga zaidi?
Hapana, hizi katuvunja moyo, ndio inazidi kutupa motisha. Sisi tunazidi kupambana kwa sababu ubingwa tunauona kama ni wa kwetu. Kwa hiyo kama kupoteza mechi ya leo haijatu affect kwa kitu chochote. Kwa hiyo sisi tunarudi katika uwanja wa mazoezi, tunafanya mazoezi zile mistake ambazo tumezifanya. Kwa hiyo na nadhani mechi zinazofuata zote tutashinda. Ni mistake ndogo ndogo zimetokea leo. Kwa hiyo na imani mechi inayofuata hizi mistake zitakuwa zimeisha au tumepunguza baadhi ya mistake.
Kwa ari mlionayo, unaiona Fountain Gate ikienda kushiriki michuano ya CECAFA?
Ya naiona kwenye mashindano ya CECAFA na ndo target ambayo tumejiwekea, na na imani ubingwa wa kwetu na tunaenda kushiriki Fountain Princess au mashindano ya CECAFA.
Shukrani.
Asante.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.